Umoja wa Ulaya umesema kwamba unataka kuwa na jeshi ambalo halitaihusisha Marekani. Umoja huo wa Ulaya umesema kwamba lazima wawe na jeshi la mbadala wa NATO ambalo halitahusisha Marekani. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema kwamba katika nyakati hizi lazima wahakikishe wanaitenga Marekani kutokana na tabia zake hasa za rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametoa wito wa kuwepo kwa njia mbadala ya NATO akisema kuwa Ulaya lazima iwajibike zaidi kwa usalama wake yenyewe. Matamshi yake yanakuja huku kukiwa na ongezeko la madai ya Marekani ya kuongeza matumizi ya ulinzi miongoni mwa wanachama wa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani kutokana na uhakika juu ya uungaji mkono wa siku zijazo kwa Ukraine na hofu ya uwezekano wa mabadiliko katika ahadi ya Washington kwa usalama wa Ulaya. NATO inabaki kuwa msingi wa ulinzi wetu, lakini ni dhahiri kwamba tunahitaji ulinzi wa Ulaya, Von der Leyen alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko Lithuania siku ya Jumapili ya Februari 9. Hata hivyo, Von der Leyen anadai kwamba ni wakati sahihi wa Umoja wa Ulaya kuwa na jeshi lake ambalo litajitegemea, tofauti na kuitegemea Marekani ambayo kila wakati imekuwa na mabadiliko ya hapa na pale, na kwamba wanaona ni kama vile Marekani imekuwa ikiwaendesha badala ya kutengeneza mambo yakawa sawa. Hata hivyo, kwa mujibu wa Von der Leyen amesema kwamba vita vya kisasa vinahitaji kiwango, teknolojia na uratibu ambao ni mkubwa sana kwa taifa lolote kushughulikia peke yake. Aliongeza akiomba ufadhili zaidi wa umma na wa kibinafsi. Mkakati wa mustakabali wa ulinzi wa Ulaya utawasilishwa kwa viongozi wa EU katikati ya Machi, alisema Von der Leyen. Kabla ya mzozo wa Ukraine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani wa zamani Bi Angela Merkel walikuwa miongoni mwa mawakili wakubwa wa kuanzisha jeshi la Umoja wa Ulaya. Mnamo mwaka 2019 Macron alielezea NATO kama ubongo uliokufa na akawahimiza viongozi wa Ulaya kufuata sera ya uhuru wa kimkakati kutoka Washington ambayo imeathiri sera ya Umoja wa Ulaya, lakini usalama katika bara kupitia NATO tangu mwisho wa vita vya kidunia vya pili. Moja ya mapendekezo ilikuwa kuunda jeshi la kweli la Ulaya ili kuimarisha usalama wa bara kwa uhuru. Ingawa katibu mkuu wa NATO wakati huo Jens Stoltenberg alionya kwamba hatua hiyo itadhoofisha uhusiano kati ya Amerika Kaskazini na Ulaya, Italia iliunga mkono wazo hilo. Waziri wa mambo ya nje Antonio Tajani alidai kuwa umoja huo hauwezi kuwa na sera ya mambo ya nje ya kuaminika bila kuwepo na jeshi la pamoja. Mtazamaji wa The World News, wakati huu ni kama vile kuna tofauti kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, lakini mataifa mengi hofu yao ni juu ya utawala wa sasa wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Walakini wazo la kuwa na jeshi linakabiliwa na msukumo mkubwa kutoka katika nchi zingine za Ulaya. Mnamo mwaka 2024, mwanadiplomasia mkuu wa wakati huo wa EU Josep Borrell alipendekeza kwamba wakati kambi hiyo inapaswa kutamani kuongeza uwezo wa kijeshi wa wananchi wake, hii haimaanishi kwamba inapaswa kuunda jeshi la pamoja. Mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya zikiwemo Denmark na Poland pia yameashiria kwamba yanataka usalama wao hakikishwe ndani ya mfumo uliopo wa NATO. Hivi majuzi Macron alitangaza kwamba Ufaransa itaongeza bajeti yake ya kijeshi maradufu na kuyataka mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya kuiga mfano huo. Tangu 2022 Marekani imetoa zaidi ya dola bilioni 65 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, Donald Trump ametilia shaka uungwaji mkono huu akisema kuwa Kiev imetosha wakati ikitetea makubaliano ya amani na Urusi na kwamba vita hivi kati ya Warusi na wa Ukraine lazima viishe. Mnamo 2022, baada ya kuongezeka kwa mzozo wa Urusi na Ukraine, EU iliongeza sana matumizi ya ulinzi. Tangu wakati huo, Ujerumani, Ufaransa na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya yameahidi ongezeko la rekodi katika bajeti za ulinzi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.